Huwa unaniletea memory nzuri sana, unanikumbusha marafiki, unanikumbusha ujana. Kwa hiyo huwa nafurahi kuenjoy, I mean kuingia kwenye mziki wake, unanirudisha siku zangu ambazo zilikuwa nyingi za furaha zaidi. Yes.
Sasa
Ngoma gani ya Jide ni ngoma yako best kabisa? Ni kwenye playlist lazima iwepo.
Yaani nikichagua moja nitakuwa kama namkosea. Nyimbo zake zote nazipenda. Yeah.
Tunakuona mdao leo umekuja umependeza, lakini hatumuoni shemela wetu, na huu tuko msimu wa Valentine Day. Why Faiza?
Kabisa kabisa.
Sijawahi kuonekana sehemu yoyote na shemeji, kwa hiyo ni kawaida sana mimi kutokuwa peke yangu.
Kwa hiyo toka umeachana na mheshimiwa bado uko single mpaka hivi leo?
Naweza kusema ndio au sio, lakini 80% ndio.
Nini kinasababisha hasa? Je, labda unaamua kwa umeona kwamba wanaume labda ni waongo na vitu kaa hizo, ama umeamua tu kuwa single na vitu kaa hizo?
Hapana, huwa napenda ku take time yangu kwa sababu nafikiri mapenzi sio kitu cha kurush. Kwa hiyo bado sijakuwa na utayari wa kuwa na mtu wa tofauti.
Okay.
Nitakapokuwa tayari nitakuwa naye.
Lini sasa uko tayari? Kwa sababu tunaona wewe ulikuwa kwenye mahusiano.
Mpaka nitakapokutana na Mr. Right atakayenifanya nijisikie niko vizuri wakati wowote popote nitakuwa naye.
Kuna ma gentlemen wengi sana Dar es Salaam, ina maana hujaona anayekufaa?
Well, ma gentlemen wengi, lakini sasa inategemea yupi aliyokuvutia ambaye ukiwa naye karibu unasikia furaha. Yeah, so bado sijapata wa namna hiyo.
Hatuoni tena safari za China hivi sasa. Je, kuna nini ambacho kinaendelea?
Kwa sababu ya corona.
Oh.
Yeah, kwa hiyo watu hawasafiri.
Okay.
Yeah, lakini as soon as kukufunguliwa na mimi nitasafiri.
Vipi, tuna mawasiliano mazuri na ex wetu nini pembeni?
Tunajua shughuli zako ni za kusafiri.
Yes, sasa hivi tunaongea vizuri tu, tuna mawasiliano mazuri, lakini kuhusu mtoto. Yeah, not otherwise.
Ah,
Yes.
Ulisema unaangalia mtu ambaye atakuvutia labda na atakufaa. Ni vigezo vipi ama ni sifa vipi zipi ambazo unaziangalia sana?
Yaani huwa naangalia zaidi furaha, sio muonekano. Yaani sikoko katika muonekano labda mrefu, mfupi, mweusi, mnene, a.
kuna
Yaani nataka no, pesa najua kuzitafuta. Yaani nataka mtu ambaye akicheka na furahi, akitembea naona raha, yani hivyo.
lakini mkwanja kidogo lazima uwepo.
Napenda mwanaume anaofanya kazi, anaotafuta hela. Kwa hiyo itategemea sasa, as long as anafanya kazi. Unajua ukiwa unafanya kazi lazima uwe na mategemeo ya kupata hela. Lakini sio lazima nimkute anazo nyingi, kwa sababu mimi ninazo za kwangu zinanitosha maisha yangu. Kwa hiyo sio kitu ninachokiangalia cha kwanza, naangalia zaidi nipate furaha.
Unapeleka wapi upendo wako kwenye msimu huu wa Valentine?
Kwa watu wote wanaonipenda, family, friends, watoto wangu, hata kama wewe unanipenda pia. Yeah, asante.
Nashukuru sana.
Okay, sasa hivi muziki umekuwa mkubwa kidogo. Tukimtoa Jide, wewe ni shabiki wa mwanamuziki gani mwingine? Okay, tukimtoa Jide katika wasanii wa kike.
Katika wasanii wa kike
Tukimtoa Jide,
nawapenda wasanii wa kike wengi, nampenda Mwasiti na
mmoja the best kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi Zuchu of course.
Zuchu.
Yeah, kwa sababu katika kizazi kipya yani ni msanii ambaye anafanya, nafikiri kwa mimi ananifurahisha zaidi, yeah. Japo wengi wazuri wapo kina Nandy, lakini kila kitu kina wakati eh? Yeah, so this time I think Zuchu ananifurahisha zaidi. Yeah.
Unaona wapi mziki wa Tanzania licha kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mziki wa Tanzania umekuwa na majungu sana, timu hii ikiimba ngoma hii, timu hii pia itachamba na ngoma hii.
Naona tu labda ni kukosa ubunifu kwa sababu mbona Alikiba hana hizo mambo lakini bado tu yuko.
By the way, tumeona Mediocre Alikiba ilikuwa ni ngoma ambayo watu wengi wamesema amediss.
Mi naona ni nzuri, naona ni nzuri kwa uwezo wake ni mzuri na yeye ana mashabiki zake pia. In fact wasanii wote ni wazuri kwa kweli, wanafanya vizuri and naweza kusema niko proud na wao sana, especially of course Diamond anatupeperusha sana Tanzania. Yaani hata ukiwa nchi za watu ukimsikia Diamond unasikia unapata amani ile kwamba okay, wow. I'm proud kutoka Tanzania, yeah.
Okay, tukimtoa Diamond leo hii nimekupa nafasi ya kuandaa tuzo, mpe tuzo msanii bora wa kiume kwa mwaka huu. Tukimtoa Diamond unampa nani?
Nitampa Diamond.
Tumemtoa Diamond.
Nitampa naye tena nampendaga TID lakini sasa ndo hayupo tena, ni kama hayupo tena kwenye game. Simsikii, simuoni, simuelewi, lakini is one of my favorite artists.
Okay.
Mimi nakufahamu nyimbo mpya ya Nandy kwa upande wako ambayo ameimba na Koffi Olomide. Nadhani utakuwa umeisikia ziaje?
Ni nzuri, ni nzuri, nyimbo yake ni nzuri na naweza kusema pia I'm very proud of her. Nandy ni msichana mdogo lakini anafanya mambo mengi makubwa, kwa hiyo najivunia Kutoka Tanzania kuwa na mtu kama Nandy.
Wapo ambao wanawashindanisha sana sana Nandy na Zuchu kwenye mziki, na hapo umeulizwa ukasema Zuchu namkubali. Nafasi ya Nandy ni ipi kwako?
Wao wana uwezo tofauti. Nandy ana uwezo wake na anafanya vizuri, na pia Zuchu ana uwezo wake anafanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo wasanii wote hao wawili ni wazuri, lakini kila mtu ana uwezo wa tofauti ya.
Oh, hapa tusogee mbele. Okay, by the way, baada ya Nandy kutoa ngoma na Koffi Olomide, kuna comments nilisoma ya Mwijaku alisema hongera sana Nandy, umetutoa kimasomaso Tanzania kwa kuwa msanii wa kwanza Kitanzania kufanya collaboration na Koffi Olomide. Hii comment ulipata kuiona na kama umeiona
Nimeiona, lakini Koffi ameanza kufanya, nafikiri mimi ngoma yake ya kwanza kuona nimeona ameanza kufanya na Diamond. Kwa hiyo sidhani kama ni msanii wa kwanza kufanya ngoma na Nandy na Koffi. Kwa hiyo
pale Mwijaku kama aliteleza hivi.
Mwijaku siwezi kujua amesema kwa nini, kwa sababu Mwijaku si mtu wa mitandao bwana, anaweza kusema kwa maana yoyote, labda ndo kama hivi anataka akisema tuzungumze. Lakini Tanzania nzima tunajua kwamba Koffi alikuja Tanzania na alifanya na Diamond.
Wapo ambao wanasema kwamba nyimbo ya Koffi Olomide na Diamond Platnumz wa na hii ambayo ya leo leo na Nandy. Wapo ambao wanasema kwamba hii ya Nandy ni kali, wengine wanasema wa ni kali. Kwa upande wako, ipi ambayo imekuvutia zaidi?
Zote nzuri. Zote nzuri. Zote nzuri na najivunia wasanii wote wanafanya vizuri kwa kweli. Yeah.
Okay, sisi tunashukuru kwa time yako by the way.
Huwa unaniletea memory nzuri sana. Unanikumbusha marafiki, unanikumbusha ujana. Kwa hiyo huwa nafurahi kuenjoy, I mean kuingia kwenye muziki wake, unanirudisha siku zangu ambazo zilikuwa nyingi za furaha zaidi. Yes.
Ngoma gani ya Jide ni ngoma yako best kabisa? Ni kwenye playlist lazima iwepo.
Yaani nikichagua moja nitakuwa kama namkosea. Nyimbo zake zote nazipenda. Yeah.
Tunakuona mdao leo umekuja umependeza, lakini hatumuoni shemela wetu na tuko msimu wa Valentine Day. Why Faiza?
Kabisa kabisa.
Sijawahi kuonekana sehemu yoyote na shemeji, kwa hiyo ni kawaida sana mimi kutokuwa peke yangu.
Kwa hiyo toka umeachana na mheshimiwa bado upo single mpaka hivi leo?
Naweza kusema ndio au sio, lakini 80% ndio.
Nini kinasababisha hasa? Je, labda unaamua kwa umeona kwamba wanaume labda ni waongo na vitu kaa hizo, ama umeamua tu kuwa single na vitu kaa hizo?
Hapana, huwa napenda ku take time yangu kwa sababu nafikiri mapenzi sio kitu cha kurush. Kwa hiyo bado sijakuwa na utayari wa kuwa na mtu wa tofauti.
Okay.
Nitakapokuwa tayari nitakuwa naye.
Lini sasa uko tayari? Kwa sababu tunaona wewe ulikuwa kwenye mahusiano.
Mpaka nitakapokutana na Mr. Right atakayenifanya nijisikie niko vizuri wakati wowote popote nitakuwa naye.
Kuna ma gentlemen wengi sana Dar es Salaam, ina maana hujaona anayekufaa?
Well, ma gentlemen wengi, lakini sasa inategemea yupi aliyokuvutia ambaye ukiwa naye karibu unasikia furaha.